Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukuelekeza kitu kinachoitwa stroke pressure. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wengi huwa wanavipuuzia au wanashindwa namna ya kuweza kuvifahamu ambavyo vinakuwa kama decoration kwenye graphic designing. Vinaleta muonekano mzuri kwenye graphic designing. Kwa hiyo siku ya leo au kwenye video hii nitaenda kukuelekeza ni namna gani ambavyo una uwezo ukastimulate stroke pressure. Kwanza kabla ya yote tufahamu nini maana ya stroke pressure. Nitakuonyesha kupitia hii kazi yangu hapa ili upate kufahamu vizuri. Stroke pressure ni kitu kama hiki hapa. Unaweza ukaona hii hapa niliochora hapa. Hii inaitwa stroke pressure. Kwa nini inaitwa stroke pressure? Stroke pressure ni line inayochorwa kwa kutumia pen tool ambayo kwa kusapotiwa na brush ili kuweza, sijui unanielewa vizuri. Yaani stroke pressure ni line ambayo yenyewe inakuwa ina, yani muundo wake mwanzoni na mwishoni kunakuwa kuna ncha. Just ni stroke, lakini ni stroke. Ushanielewa? Kwa unaweza ukachora stroke ambayo mwanzoni mwa ncha ya mwanzo na ncha ya mwisho inakuwa nyembamba. Umeshanielewa? Hii ndio inaitwa stroke pressure. Na stroke pressure kwenye program hii ya Adobe Photoshop huwa tunatumia brush pamoja na pen tool. Hizo ndio tool ambazo huwa tunazitumia ili kuweza kustimulate pressure. Unaweza ukaona mimi nimetumia hii stroke pressure yangu kama decoration. Ni kama pambo kwenye kazi yangu ya design, kama unaweza kuona imeleta muonekano mzuri. Kwa hiyo huwa tunatumia sana hii stroke pressure ili kuweza kufanya decoration kwenye kazi zako za designing. Umeshanielewa? Kwa hiyo nitaenda kukuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukastimulate pressure ya brush au pressure ya stroke yako ili kupata muonekano kama huu ambao unaweza ukatumia kama decoration kwenye kazi zako mbalimbali za designing. Nitakachokifanya hapa, nisikilize kwa makini. Nitaenda kufanya step by step ili uweze kunielewa. Usiruke step, nifuatilie hatua kwa hatua. Sawa? Nitakachokifanya hapa ni very simple tu. Nita create new document hapa. Ku create new document nitachukua document yangu ambayo ni hii hapa. Naweza nikachukua document yoyote, let's say nitachukua labda web, nipate karatasi ambayo ni kubwa. Nitachukua let's say ni web hivi. Baada ya hapo nitakachokifanya, nisikilize kwa makini. Kuna vitu vya kuzingatia wakati unataka kuchora hii, unataka kuitumia stroke pressure. Kuna vitu vya kuzingatia, sawa? Nitakuza karatasi yangu. Kitu cha kwanza kabisa unachotaka kuzingatia, kwanza lazima uhakikishe umetengeneza layer. Ume create new layer. Sawa? Unapotaka kwenda ku apply brush, lazima utengeneze new layer. Sawa? Kwanza uta create new layer hapa. Ukisha create new layer hapa, sawa, utakachokifanya ni kwamba utakuja kuselect brush tool hapa. Nisikilize kwa makini, maana yake tumeanza ku create document. Baada ya hapo tumekuja kutengeneza new layer hivi, tumepause hapo. Sawa, hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu utakuja kuselect brush. Utakuja kuselect brush yako hapa. Ukisha select hii brush, kuna vitu vya kuzingatia au vya kufanya setting kwenye hii brush yako, sawa? Nisikilize kwa makini. Utakuja hapa juu kabisa, hii sehemu ambayo kunakuwa kuna namba hapa, afu kama kuna muonekano wa brush, utabonyeza hiki kimshale ambacho kimeangalia chini, utabonyeza. Baada ya hapo, hii sehemu unayoiona hapa ni sehemu ambayo unaweza kaongeza size ya brush yako au kupunguza. Inategemea na ukubwa wa brush au ukubwa wa stroke unaoitaka wewe kuitumia. Mimi nitachagua tu 10, inanipa matokeo mazuri. 10 inanipa matokeo mazuri. Baada ya hapo nitakachokifanya, utakuja hapa chini ambayo kuna mionekano ya brushes. Utachagua aina ya brush. Mimi inaonekana hapa nimechagua brush ambayo inaitwa hard brush, na ndio brush ambayo nataka kuichagua. Kwa wewe kama ndio mara yako ya kwanza kutumia brush au kufanya setting ya brush, utakuta imekuwa selected hii ambayo inaitwa soft brush. Kwa hiyo utatoka hapo utakuja kuselect hard brush, hard round brush hii hapa, utaselect hapa na hapa hakikisha umechagua size ya brush ambayo unataka kuitumia. Mimi nimechagua 10. Sawa, nitatoka hapo. Ukiwa kwenye hii brush tumeshafanya setting ya size pamoja na kuchagua aina ya brush. Baada ya hapo utakuja huku mwishoni kabisa kuna sehemu ina muonekano. Hii inaitwa stroke pressure controller. Hii sehemu ndio na stimulate ile pressure. Sawa, una stimulate pressure. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, ukiona kuna weusi hivi, maana yake hapo tayari iko active, maana yake umesha hiyo controller yako imeshakuwa on. Sawa? Kwa hiyo ukiona hivi haina weusi, maana yake hapo hiyo controller yako ya pressure haiko active, iko off. Kwa hiyo utabonyeza hapa ili kuweka weusi ambao inamaanisha kwamba tayari controller yako iko active kwa ajili ya kustimulate ile stroke pressure. Sawa? Baada ya kutoka hapo, tutaka kufanya unachotaka kukifanya, sawa? Moja kwa moja utakuja sehemu ya kuchagua hii pen tool yako. Utakuja kuchagua pen tool. Hapa kuna pen tool za aina mbili ambazo zinatumika. Unaweza ukachagua pen tool ambayo ni pen tool peke yake au curvature pen tool. Zote hizi zinatumika kwenye kuchora line zenye stroke pressure. Sawa? Nitaanza na kutumia pen tool ya kawaida. Hii hapa. Utakachokifanya hapa, utakuja utabonyeza kawaida tu hapa kwenye workspace yako. Nitaweka point hapa, nitakuja nitaweka point hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, hivi. Kwa utaweka line yako hapo mpaka hapa. Baada ya hapo, ukiwa kwenye hii pen tool bila kutoka au bila kwenda kwenye tool nyingine, uta right click kwenye hii line yako, uta right click, kisha utakuja kuselect sehemu imeandikwa, utakuja kuselect sehemu imeandikwa stroke no. Hii hapa utakuja kuandika, utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa, ukisha right click, I mean, itakuja hii list ambapo utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa stroke path. Utabonyeza stroke path hapa. Baada ya hapo, kwa kawaida hapa kama wewe ndio mara ya kwanza kufanya setting ya stroke path, itakuwa imekaa pencil hivi. Kwa hiyo utabadilisha pencil, utaweka brush, kisha hapa hakikisha umeweka tiki. Hapa kwenye stimulate pressure hakikisha umeweka tiki ili kule sehemu ya controller ipate kulinki na hii sehemu kwamba una stimulate pressure. Kwa hiyo hapa bila kuweka tiki maana yake haita stimulate kwa sababu haitakuwa na mawasiliano na ile controller. Kwa hiyo hapo lazima uweke tiki. Utaweka tiki hapa kisha utabonyeza okay. Utaona tayari umeshaweka brush yako tayari imeshakuwa stimulated, na unaweza ukaona huku nyembamba na huku mwishoni nyembamba. Ili kuondoa hii line ambayo iko hapa, ibaki brush peke yake, ibaki hiyo stroke peke yake, uta right click kama kawaida, kisha utakuja kubonyeza sehemu imeandikwa delete path hii hapa. Hapa sasa utakuwa tayari umeshachora hiyo, utakuwa umechora stroke yako hii hapa. Lakini pia nitakufundisha namna gani ambavyo unaweza kutumia curvature pen tool. Sawa, hatua ni zile zile. Lakini pia kwa mfano unataka kubadilisha rangi ya hii stroke yako, rangi. Mimi nafikiri unapotaka kuchora stroke ambayo ina rangi tofauti, hakikisha kabla ya kuanza kuchora line uwe kwanza umebadilisha rangi hapa. Utabadilisha rangi hapa. Kwa mfano let's say nitaweka rangi ambayo ni, kwa hiyo kabla hujaanza kuchora line hakikisha unabadilisha rangi, unaweka rangi unayoitaka wewe. Kwa mfano utaweka hivi hivi. Kisha sasa hivi nitachukua curvature pen tool, nitachukua curvature pen tool hii hapa. Curvature pen tool kazi yake kubwa ni kuweka zigzag line, yani tunasema zigzag path. Kwa mfano nitabonyeza hapa, sawa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, umeona, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa. Umeweza kuona kwamba yenyewe nitafuta kwanza, nimechora haiko standard, haiko standard, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa, nitabonyeza hapa hivi. Baada ya hapo, kama kawaida, uta right click. Hakikisha huku umetengeneza layer, kwa sababu hii ni stroke nyingine. Kwa hiyo hakikisha unatengeneza layer kwanza kabla ya kuanza ku right click. Utatengeneza layer, sawa. Utatengeneza layer hapo, kuonyesha tengeneza layer hii hapa. Nita right click hapa, kisha nitakuja kuselect sehemu imeandikwa stroke path kama kawaida, utabonyeza hapa, kisha kuna brush na hapo umeweka tiki, utabonyeza okay. Utaona tayari umeshapata stroke yako kama hii. Kama unaona stroke iko nyembamba zaidi, uta undo, Hadi hapa kabla hujaanza ku right click, utakuja kwenye brush yako huku ili uweze kuongeza size. Utaongeza size unayotaka labda let's say 20, kisha utarudi kwenye pen tool yako. Sawa, utarudi kwenye pen tool yako, uta right click, utakuja sehemu ya stroke path, utasema okay. Utakuwa umeongeza. Kwa hiyo ili uweze kupata stroke ambayo ni stroke pana yenye ukubwa, lazima uongeze brush size. Sawa, lazima uongeze brush size. Kwa hiyo the more unavyoongeza brush size, na ndio stroke yako inakuwa pana zaidi. Sawa, nafikiri utakuwa umeelewa vizuri namna gani ambavyo unaweza ukastimulate stroke pressure kwenye program ya Adobe Photoshop. Naomba niishie hapa, asante sana, karibu tena next time. Asante.